Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele. Amina.
Waanze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Awe pia nawe.
na tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Yesu utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Na tuombe. E Mungu uliye uzima wa waamini, utukufu wa wanyenyekevu na heri ya watakatifu, sikiliza kwa wema dua zetu sisi tuombao. Utujaze daima mema yako sisi wenye hamu ya kutimiziwa ahadi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile neno la Bwana likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohane aitwaye Marko. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kiitikio. Watu na wakushukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru.
Watu wote shukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru.
Watu na wakushukuru, ee Mungu.
Fadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Kiitikio: Watu na wakushukuru ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki atawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Kiitikio: Watu na wakushukuru ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kiitikio: Watu na wakushukuru ee Mungu, watu wote na
Wakushukuru.
wakushukuru. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wanjua, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana.
Tumsifa kwako, e Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunaona Barnaba na Sauli wakipewa kazi maalum na kazi muhimu, na walifanya hivyo kwa sababu Roho wa Mungu aliwaangazia wale walikuwa nao. Na kama mmesikiza vizuri, walikuwa ni watu wengi. Mmesikia katika somo la kwanza kutoka Kitabu cha Matendo ya Mitume, watu wametajwa majina. Kulikuwa na Simeone aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene na Manaeneni aliyekuwa ndugu yake wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Kati ya hao watu ni Barnaba na Sauli ambao waliwekewa mikono na wakatengwa na wakawaachilia waende. Na kuondoka kwao ndio tunaona habari ikaweza kuenea sehemu zingine zinaitwa Seleukia na Kipro. Kwa nini naangazia hawa wachungaji? Nawaangazia kwa sababu wakati ambapo tunawasikiliza, wakati hawa watu waliwasikiliza hawa Barnaba na Sauli, walikuwa wanasikiza ujumbe ambao waliopewa na jumuiya hii iliyowatuma. Na ndio maana shangilio tunarudia maneno ambayo tulisikia Jumapili. Nani ambaye ni mchungaji mwema? Na shangilio tunarudiwa leo kusema Yesu anarudi maneno kusema yeye ndiye mchungaji mwema. Mimi ndiye mchungaji mwema, na walio wangu wanijua, na walio wangu wanijua mimi. Kusikiliza sauti na kufuata mchungaji mwema inaleta umoja kati yetu. Hakuna utengano, hakuna ufarakano, hakuna wivu, hakuna mashindano. Na ndio maana sisi watu tunasema mara nyingi kwamba katika kanisa hakuna mtu ambaye huwa anajituma, anaamua leo niamuke niende St. Martin kuadhimisha misa huko, ama nimeamua tu saa hii tu kwa sababu huku kuna lockdown, mimi nimeamua sasa nisafiri niende huko Kajiado, huko Narok, nianze kuadhimisha ibada ya misa. Hapana, tunaona ni mtu huwa anatumwa, na ni vizuri sana kuenda mahali unapeleka ujumbe, unasema mimi nimetumwa na nani, nimekuja kufanya nini? Hawa wajumbe wa Mungu tunaona vile walifanywa. Ni sherehe ilifanyika, walichaguliwa, wakaonekana na wafaa na wakatumwa. Na mahali wametua wamesema, mimi ujumbe ambao nimeleta sio ujumbe wangu. Maneno ambao wanahubiri sio maneno yao, sio maneno ya Barnaba, sio maneno ya Sauli. Na anaambiwa pana, jumuiya ilinituma nifanye kazi kati yenu. Basi ndugu zangu wapendwa, muombe Mungu Mwenyezi atupe roho ya kuwa wasikizaji, na tuwe wasikivu, tusiwe watu wa kulalamika. Dunia hii tunakuwa na fujo mingi sana. Unasema sababu gani fujo yote? Tunaanza hata sisi kuwakemea watu ambao hawana hatia. Nasema hivyo kwa sababu saa hii tuko kwenye lockdown na curfew, na mliona maneno ambayo yalifanyika Jumamosi moja wakati barabara zilifungwa. Hapo ulikisikia malalamiko, watu walikuwa wanalalamikia polisi, kwa nini umetufungia njia? Lakini waangalii polisi, yeye anahakikisha sheria inafuatwa. Na ni sheria gani? Ni ile rais aliyosema. Ujumbe ni wa rais. Kasema vile tunaona visa vimekuwa vingi, tunawezaje kupunguza visa hivi vya corona? Maambukizi yamekuwa mengi, tutafanya namna gani? Na kulingana na ushauri wake, ameshauriwa na wataalamu akaona hapana, tutulie, tukae sisi ambao tuko hapa Machakos, Kiambu, Kajiado, Nakuru na Nairobi, tukae hapa tupunguze. Kuna kuvuka, kama nataka kwenda Murang'a hakuna kuvuka hapa Blue Post. Kama nataka kuelekea upande wa Nakuru hakuna kuvuka Naivasha. Kwa nini tunafanya mambo haya? Watu wamelalamika sana. Jiulize, kwa nini unalalamikia? Yaani yule ambaye anakusaidia kutii sheria Kusikia sauti ya mkubwa wetu, wewe unaona yeye ndiye mbaya. Na watu wengi hawakujiuliza, hawa watu wote walikuwa wanalalamika saa 3, saa 4 ya usiku na ni Jumamosi, walikuwa wanatoka wapi? Huwezi kusema ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mara nyingi kama ni kufanya kazi, kama tunafanya kazi, kama ni kutafuta riziki ya kila siku, Jumamosi mara nyingi sana kazi, maofisi mingi yanafungwa saa 7, saa 6. Sasa huyu mtu alikuwa anatoka wapi? Yaani wewe umeenda shughuli zako za kujifurahisha, sherehe zako, umeenda udhoni, umesahau muda wa kurudi. Na ndaikana tu saa 2 ikifika wewe uwe nyumbani. Nimesema nitoe mfano huu kwa sababu hatuwaoni watu ambao wanaleta ujumbe kwetu. Hatutaki kusikia sauti ya huyo kiongozi wetu. Hatutaki kusikia sauti ya huyo mchungaji mwema. Na wewe wakati ambapo sikii sauti ya huyo mchungaji mwema, manake wewe umeamua kwamba mimi sikujui, na wewe umesema wewe sio bwana wangu, wewe sio mchungaji wangu mwema. Hapo kweli tunajuana. Tunajuana kivipi? Tumuombe Mungu Mwenyezi ili maneno ya Yesu katika Injili ya leo toka Mtakatifu Yohane ingie masikioni mwetu. Tumwamini yeye, kwa sababu tukimwamini yeye tunamwamini Mungu aliyemleta. Na kwa kweli wakati aliona mambo yamekuwa magumu, yeye aliweza kutoa uhai wake na akarudi kwa baba yake kule alikotoka, akaenda kumwambia Mungu, Mungu, mimi ni mtiifu, nimekutii, nilikubali kutoka mbinguni, nikaacha starehe zangu huko na malaika na watakatifu, nikaenda huko duniani, nchi ya fujo ya dhambi, nikaishi kama wanadamu, wamenikataa. Sasa mimi hapa nimerudi mahali nilikotoka. Na kwa sababu alifanya mapenzi ya baba yake, baba akamwambia, na wewe kwa sababu ni mtoto wangu mwaminifu, kaa mkono wangu wa kulia. Na hapo ndipo Bwana wetu Yesu Kristo alipo. Baada ya fufuko, Mungu alimpokea kwa ile kazi nzuri aliyofanya na akakaa katika ufalme wa Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo maisha yetu. Ukiwa wewe ni mjumbe na umetumwa, ujue wewe sio wa kwanza kukataliwa. Kama umepeleka ujumbe wewe, ujue huo ujumbe sio wa kwanza kukataliwa na watu. Haya ndiyo maisha viongozi na wachungaji wamepitia yote. Hata Musa aliyaona hayo, manabii wote waliona hayo, hata Yohana Mbatizaji, na alilipa deni yake na kukatwa kichwa. Kwa hivyo lakini akasema hapana, wewe huna uhai, wewe huna uwezo wa kutoa uhai wake. Uhai ni wa Mungu na uhai wetu utarudi kwa Mungu Baba yetu. Ndugu zangu wapendwa, tuwaombe wale ambao wanapata matatizo, wamejitolea, wamekubali kuwa wajumbe wetu, wameleta habari njema, ili wasije wakakata tamaa, wasije wakapoteza matumaini, wasije wakaacha hiyo kazi Mungu aliyowaitia, kwa sababu tunataka wafanye hiyo kazi, kwa sababu hatuwezi kuwa kila mahali. Sisi hatuna hicho kipaji cha kuwa mahali mawili wakati mmoja. Aliyekuwa na uwezo huo wa kuwa mahali pawili wakati mmoja ni Mtakatifu Padre Pio. Yeye tunasikia alikuwa na kipaji cha bilocation. Anaweza kuwa huko hospitalini anaona watu, na anaweza kuwa huko na ungama. Ni kipaji alichopewa na Mungu. Lakini sisi hatuna, sisi ni binadamu. Kwa hivyo mahali ambapo singeweza kufika natuma mwingine. Mahali mkubwa hawezi kufika anatuma wajumbe wake. Tuwapokee na tuwasaidie na tusiendelee kusikiza sauti ya Mungu na tuamini neno lake. Na tukiliamini, matendo yetu yaonyeshe sisi ni watu ambao tunawatambua viongozi wetu. Tusije tukawa ni kikwazo ili habari njema ya wokovu wetu iendee duniani kote kama vile ilipelekwa na Barnabas na Sauli. Tumsifu Yesu Kristo.
Nipokee
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, umetushirikisha umungu wako mkuu katika kuishiriki sadaka hii takatifu. Tunakuomba utujalie tufuate kwa mwenendo mwema ule ukweli wako kama tulivyojua. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tunashukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana mambo ya zamani yalipokwisha haribika, yote yalitengenezwa upya, nasi tukapata kupona kabisa katika Kristo. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Naomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, msimamizi wa jimbo letu Daudi Kamau, Askofu mkuu mstaafu Yohana Kardinali Njue na matumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Yusufu mume wake, mitume wenye heri Mtakatifu Francesco na Clara na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina. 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 Amina.
Na sasa tumuombe Mungu Baba yetu, muombe ili atuepushe na maovu yoyote katika maisha yetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, nakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, tamani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoae dhambi za dunia, uturumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, uturumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, ujalie amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi zetu na dhambi za ulimwengu mzima. Heri yetu sisi tunaoalikwa kwenye karamu hii takatifu. E Bwana,
Sistahili uingie kwangu,
lakini sema neno
tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Bwana asema, mimi nimewachagua ninyi katika ulimwengu, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya. Na tuombe. E Bwana, tunakuomba uwe na sisi taifa lako, na kama ulivyotujalia mafumbo haya ya mbinguni, utufikishe kwenye uzima, utuondoe katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha ya sasa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baada yetu ya misha imekwisha, endeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na siku njema.
Ya kwako. Tumsifu.
Tumsifu.